Wameanza kutoa elimu kuhusiana na magonjwa hatarishi, magonjwa ya mlipuko. Swali langu la pili litahusu afya, swali langu la tatu litahusu Yanga, na nitaendelea kutoa jezi. Umependeza sana Jimmy, njoo kwa Mkapa, kutana na kiongozi wangu hapa Privadinho akupe tiketi uje katika dimba la Benjamin Mkapa. Yuko pale Priva Shayo. Bwana, maafisa wa afya wametembea kuzungumza kuhusu magonjwa ya mlipuko. Ugonjwa wa kipindupindu una dalili zipi? Anakula mtu jezi hapa. Unajuaje kama hapa sasa tayari kuna kipindupindu? Unakutana na dalili kuu mbili zipi?
Vipimo.
Zipi? Dada huyu hapo.
Tambulishe majina.
Tambulishe na wapate.
Naitwa Stumai Lihoha.
Stumai?
Stumai Sufiani Lihoha.
Stumai, ni jibu swali langu.
Kutapika na kuharisha.
Kutapika na kuharisha. Mpe jezi dada. Mpe jezi dada. Kutapika na kuharisha Ni miongoni mwa dalili kubwa kabisa za ugonjwa.
Kuharisha.
Nazo nyingi hapa za kugawa, lakini pia wataalamu wetu wa afya wameanza kuzunguka katika maeneo haya, wameanza kutoa elimu kuhusiana na magonjwa hatarishi, magonjwa ya mlipuko. Swali langu la pili litahusu afya, swali langu la tatu litahusu Yanga, na nitaendelea kutoa jezi. Umependeza sana Jimmy, njoo kwa Mkapa, kutana na kiongozi wangu hapa Privadinho akupe tiketi uje katika dimba la Benjamin Mkapa. Yuko pale Priva Shayo. Bwana, maafisa wa afya wametembea kuzungumza kuhusu magonjwa ya mlipuko. Ugonjwa wa kipindupindu una dalili zipi? Anakula mtu jezi hapa. Unajuaje kama hapa sasa tayari kuna kipindupindu? Unakutana na dalili kuu mbili zipi?
Vipimo.
Zipi? Dada huyu hapo.
Tambulishe majina.
Tambulishe na wapate.
Naitwa Stumai Lihoha.
Stumai?
Stumai Sufiani Lihoha.
Stumai, ni jibu swali langu.
Kutapika na kuharisha.
Kutapika na kuharisha. Mpe jezi dada. Mpe jezi dada. Kutapika na kuharisha Ni miongoni mwa dalili kubwa kabisa za ugonjwa.
Kuharisha.